Sehemu ya 11, kama unakumbuka vizuri, tuliisha pale ambapo mama yake pamoja na baba yake na Soraya walionyesha wazi kabisa kwamba walikuwa hawana imani na kijana Higno, na maneno ya Taaribu yalionyesha kukandamiza zaidi, kutokumwamini zaidi Higno. Waliona kwamba inawezekana hakuwa ni kijana mzuri kabisa kwa binti yao. Kilichoendelea niko na shamba katika sehemu hii ya 12 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Tembele la Uwani, ukiwa ni msimu wa pili. Hii ni sehemu ya 12. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012 na mtunzi anaitwa Edgar Mbogo. Nambari zake ni 0717 924 403. Simulizi hii kama hutaipata hapa katika YouTube channel ya Simulizi Mix, basi utaipata katika application ya SMX app ambayo unaweza kuipakua Play Store, halafu kaenjoy simulizi nyingi ambazo zinasimuliwa hapa Kinondoni Studio, Dar es Salaam. Simulizi Mix zinaanzia huko na kufuatia katika channel hii ya YouTube ya Simulizi Mix. Wakati baba pamoja na mamake na Soraya wakiwa wanaelekea chumbani kwao, wakamwona mwanao Soraya anakuja nyuma yao tu. Mama, mimi naenda kwa kina Leila, nitakuja kesho, alizungumza vile Soraya kwa sauti kavu ambayo ilionyesha kabisa kwamba bado alikuwa katika kilio cha kwikwi. Yaani wewe hata bado hujapona vizuri na leo unaenda tena? Aliuliza vile mama Soraya kwa mshangao na mshtuko na kumfanya Mahmudi ashtuke. Haya bwana, kitu gani tena, kwani Soraya anaumwa? Aliuliza vile Mahmudi kwa sauti ya mshangao, na hapo ndipo mamake na Soraya alipogundua kwamba kumbe alikuwa amerupuka jambo ambalo hakuwa ametazama mazingira. Mama Soraya akatafuta jibu la haraka kwa mume wake. Ndio alijiumiza goti leo asubuhi wakati anatoka kwake na Leila, alizungumza vile mamake na Soraya, na hapo Mahmudi akamtazama Soraya akamwona akiwa bado akiwa na uso wa huzuni hivi. Hao, pole sana mwanangu, ndio maana nikaona kimya tu, haukuja ofisini kabisa leo. Unaendeleaje kwa sasa? Aliuliza vile mzee Mahmudi huku akiwa anashusha macho na mkono kusudi atazame kwenye goti ambapo alikuwa ameumia binti yake, lakini kabla hajamgusa tayari Soraya alikuwa amesharudisha mguu nyuma. Ameshapona tayari baba, alizungumza vile Soraya ambaye sauti yake bado ilionyesha kwamba alikuwa ameingia kwenye huzuni kubwa sana, japo hakuwa analia kama ilivyokuwa mwanzo. Soraya mwanangu, haupaswi kabisa kuwa hivyo. Sio kwamba sisi tumesema moja kwa moja kwamba kijana wako anahusika na jambo hili, lakini lazima tufanye uchunguzi juu ya habari hizi. Hatutaki uingie moja kwa moja kwenye matatizo mwanangu. Wewe mwenyewe umeona jinsi ulivyonusurika kwa Idi mwanangu, alizungumza vile mzee Mahmud kwa sauti ya upole na ya kubembeleza hivi. Baba, huwezi kujua jinsi ninavyojisikia katika moyo wangu, hauwezi kabisa kujua, na siwezi kuwafanya nyie mjisikie kama mimi, lakini nitakosa shukurani na fadhila kama nitaungana na nyie kusikiliza maneno ya Taaribu. Kwa jinsi hii alivyonisaidia na tena bila kuomba chochote kwangu, leo nimuone kwamba eti atakuwa ni jambazi aliyepanga mpango wa mimi kutekwa, nitakuwa nimekosa fadhila kabisa, alizungumza pale Soraya kwa sauti iliyojaa machungu kweli kweli. Hapa kilipita kimya kifupi, kama vile wazazi wa Soraya walikuwa na tafakari juu ya maneno ya Soraya hivi. Walikuwa wametumia sekunde kadhaa, ndipo Mahmudi alipozungumza sasa. Ni kweli kabisa mwanangu, tunapaswa kuwa na shukurani kwa kijana huyo, japo inawezekana pia akawa amefanya kama Taaribu anavyosema, lakini tunapaswa kutumia busara katika kumchunguza kijana huyo, alizungumza vile Mahmudi kwa sauti iliyojaa busara ya hali ya juu sana. Mimi sijawakataza kufanya hivyo, lakini je, itakuwaje kama sio kweli? Na itakuwaje akagundua kwamba licha ya yote aliyofanya lakini hatumwamini kabisa? Aliuliza vile Soraya, na hapo Mahmudi akamtazama mke wake kama vile alikuwa anahitaji yeye ndiye ajibu swali hilo, lakini mama Soraya hakuwa na jibu. Kwa hivyo Mahmudi akatoa hitimisho. Ni kweli kabisa Soraya atajisikia vibaya sana na kutoona kwamba tuna shukurani. Sasa fanya kitu kimoja, mwalike rafiki yako hapa nyumbani aje ashiriki chakula cha mchana pamoja na sisi, aje na wazazi wake. Lengo ni kumshukuru na kumkaribisha hapa nyumbani kama rafiki yako, alizungumza vile Mahmudi, na hapo Soraya akaonekana uso wake ukichanua kwa tabasamu. Asante sana baba kwa kunielewa binti yako, alizungumza vile Soraya kwa sauti iliyoanza kupata matumaini, na alikuwa anaonekana kwamba alikuwa na furaha mpya kabisa. Lakini Soraya ukai kujua kwamba kama huyo mtu wako ikibainika alipanga kweli huu mchezo, hakika taozia jela kabisa. Nitamwambia Taaribu aendelee kuchunguza, na nikipata ushahidi sitomsikiliza mtu yoyote ule, nitampeleka polisi akashtakiwa mimi mwenyewe, alizungumza vile mama Soraya kwa hasira na chuki nyingi sana.
Hakika ungeshangaa ni kwa nini alikuwa amebadilika ghafla kiasi kile. Mara baada ya kurudi kutoka matembezi ambako alikuwa ameenda kuwatembelea marafiki zake na washirika wake wakubwa kule Mwembechai, kijana Taaribu alijifungia ndani kama kawaida. Aliwasha udi kama ambavyo ilikuwa kawaida na kujilaza juu ya kochi, na huku alikuwa anajivutia bangi yake taratibu kabisa, na huku alikuwa anawaza jinsi ya kutekeleza mpango ule wa kuiba pesa za mjomba wake. Yaani nikikamata ule mkwanja kwanza naenda da. Nachukua gari moja la ukweli na tafuta demo moja mkali hata kwenye kaole hivi. Alafu nakula naye wiki nzima bata. Alafu nageuka sasa. Na kisha nanua mjengo wa maana, nafungua baa moja matata sana kule Lisbon kule. Hapo maisha yatakuwa yanaendelea. Hizo ndizo zilikuwa ni ndoto na malengo ya Taaribu ambaye alikuwa anaendelea tu kupanga mipango yake kama kawaida. Halafu sasa kabla sijaondoka naenda kuchoma tena duka la kina Higino lile. Kama litakuwa limeshafunguliwa tena, nachoma tena moto. Ikiwezekana nachoma hata nyumba yao kabisa. Inawezekana vipi fala kama yule awe na sura ya bwana? Aliendelea kuwaza vile na mwisho akapatiwa na usingizi kabisa Taaribu. Bangi pamoja na uchovu vilimfanya alale kwa masaa mawili. Aliposhtuka tayari ilikuwa ni saa 1 kasoro. Njaa ilikuwa na mchachamala kweli kweli Taaribu. Lakini muda wa chakula cha jioni ulikuwa bado. Kwa hivyo alichokifanya ni kusokota bangi yake na kuanza kuivuta huku akiwa anawasha udi wake kama kawaida. Mara baada ya kumaliza mazoezi yake, Higino alioga kwanza na kisha kuanza mapishi yake. Alikuwa anategemea leo mgeni wake angekula kama jana. Kwa hivyo alipika wali pamoja na samaki, alikata kachumbari pembeni, na mpaka mida ya saa 1 kasoro alikuwa ametulia tu pembeni ya moto nje ya kibanda chake. Alikuwa anamsubiri mgeni wake tu, na huku kichwani mwake alikuwa anajikumbusha kilichotokea jana usiku kati yake na Soraya, na pia alikuwa anawaza kuhusu bahati yake ya kukutana tena na mzee Mahmud. Ukweli ni kwamba mama Soraya alianza kuumia sana kwa kuona mwanaye Tali alikuwa ameshaondolewa usichana wake, yani bikra, na kijana ambaye siku zote walikuwa wanamchukulia kama kijana mpole mwenye moyo wa kipekee ambaye alikuwa amejitolea kumlinda binti yao katika mazingira hatarishi. Lakini sasa amepata habari kwamba kijana huyo amefanya mchezo wa kuandaa watu ambao ni marafiki zake wajifanye kwamba ni watekaji, na yeye kuja kumsaidia ikiwa ni mbinu ya kumnasa binti huyo. Niko pamoja na wewe mama, lakini na hakika kwamba Higino sikuwa namjua na sikuwa nafahamu ukweli. Hata mimi sikuwa najua. Alizungumza pale Soraya na kisha akaondoka zake kutoka nje. Alikuwa anawacha baba pamoja na mama yake wakiwa wanamsindikiza kwa macho mpaka alipotoweka, na kisha walimtazama, na sekunde chache baadaye wakasikia mungurumo wa gari lilikuwa linaondoka tu. Hata mimi nilikuwa na mashaka kama hayo, lakini mama Soraya umeenda mbali sana. Ni bora tungekaa nalo wenyewe tu wawili hilo jambo na kufanya uchunguzi wa kimya kimya bila yeye kujua. Alizungumza vile mzee Mahmud kwa sauti ya kumlaumu mke wake hivi. Tatizo nini sasa baba Soraya? Kwamba Soraya amekasirika au? Lakini yule ni binti yetu sisi, lazima tuwe makini naye juu ya jambo hili. Alizungumza vile mama Soraya. Alafu ni kweli Soraya anaenda kwa Leila ama ndo anaenda kwa huyo kijana wake huyo? Aliuliza vile mzee Mahmud. Na tena nimekumbuka baba Soraya, kwa nini tusimwambie Taaribu amfuatilie Soraya tujue anapoenda? Aliuliza vile mama Soraya akiwa kama anatoa ushauri hivi. Hapo umezungumza jambo la msingi sana mke wangu. Yaani kama angekuwepo ningempatia hiyo kazi sasa hivi. Alizungumza vile Mahmud. Hata kuwepo chumbani kwake kule. Halafu sijui ni kwa nini hata hajaja kuswali. Alizungumza vile mama Soraya, na hapo mzee Mahmud akakumbuka jambo. Kwanza huyo Taaribu mbona anatembea usiku sana siku hizi? Unajua ile juzi alirudi saa 7 za usiku hapa. Aliuliza vile mzee Mahmud akiwa kama vile amekumbuka jambo hivi. Lakini yule mtoto wa kiume pengine anaenda kwa wanawake wake huko, na sasa ameshakuwa mkubwa, kumchunga chunga inakuwa haiko vizuri. Alizungumza vile mama Soraya, wote walishika kidogo. Kuacha kwanza nikamtazame kama atakuwepo nimpatie gari langu kusudi awahi kabla hawajafika mbali. Alizungumza vile mama Soraya huku akiwa anaelekea na anageuka kutoka nje ya nyumba, na mume wake alikuwa anaingia chumbani tu, maana muda wote ule bado alikuwa amesimama nje ya mlango wa chumba chao. Mama Soraya alitembea kwa haraka sana kuelekea kwenye ile nyumba ndogo ambayo alikuwa anaishi Taaribu. Alikuwa na lengo la kumaliza Taaribu aondoke haraka sana kuwafuata kina Soraya. Kilichompatia moyo ni kitendo cha kuona taa inawaka kwenye nyumba ile ambayo kila ilipokuwa anaisogelea alikuwa anaendelea tu kusikia harufu ya udi uliokuwa unachoma mle ndani. Anapenda sana udi kama vile anafuga majini. Alikuwa anawaza vile mama Soraya, na hapo akakumbuka jambo hivi. Nilimwona kwa macho yangu anavuta bangi ndani kwake huku akiwa amewasha udi. Alikuwa amekumbuka vile maneno hayo ya Soraya mamake na Soraya ambayo Yalikuwa yanajirudia rudia kichwani mwake na kupunguza mwendo ghafla, na kisha akabadilisha kabisa mwendo wake na kuanza kutembea kwa tahadhari. Alikuwa anafuata ukuta wa nyumba ile kwa upande wa kulia na kwenda kujibanza pembeni kidogo ya dirisha la nyumba ile, na kisha alichungulia ndani ya nyumba ile kwa tahadhari kubwa sana. Alichokiona humo ndani Mama Soraya kilimfanya achie mdomo wazi kabisa, maana alimuona mpwa wake, mtoto pekee wa kaka yake ambaye alimchukua kijijini kwa ajili ya kumsomesha, naye aje kuwa na maisha mazuri huko mjini, akamsaidia babake kule kijijini ambaye kiukweli alikuwa ni mlevi wa kupindukia, ambaye kwa sasa yupo huko katika ziwa Nyasa, ambaye kazi yake ilikuwa ni kuvua samaki na kuelekea kwenye vilabu vya pombe kutumia kile ambacho alikuwa anakipata kwenye mauzo ya samaki bila kubadilisha chochote. Alimwona Taaribu akiwa amejituliza kwenye kochi ndani ya sebule ile ya nyumba ile ndogo, na huku alikuwa ameshikilia sigara ambayo ilikuwa imesokotwa kienyeji mkononi mwake. Hata ushikaji wake wa sigara ile haukuwa wa kawaida kabisa, maana alikuwa ameibana kwa ncha za vidole viwili, yani dole gumba na lile la kati, na kisha akaipeleka mdomoni, akimwona akiwa anavuta kwa nguvu sana moshi wa sigara ile. Alikuwa anaubana kwa ndani kama vile hakutaka kabisa utoke. Mama Soraya ama shangazi yake na Taaribu alivutiwa na vijiti kadhaa vya udi vilivyowekwa kwenye kikombe ambacho kilikuwa mezani, udi ambao ulikuwa unawaka na kutoa moshi taratibu uliosambaa kama ilivyokuwa kwenye sigara bwege ya Taaribu. Ina maana Soraya hajazungumza uongo? Alijisemea vile Mama Soraya huku akiwa anajitoa pale dirishani. Alikuwa anahisi miguu yake anakosa nguvu kabisa, lakini alijitahidi sana kujikongoja kuelekea ndani ambako hakuweza kuongea lolote mbele ya mume wake. Ina maana kwamba Taaribu hakuacha kuvuta bangi, maana hii tabia ya kuchoma udi haijaanza leo. Kwa hivyo siku zote hivi tunazoona anachoma udi ndo siku ambazo anavuta sana bangi. Alikuwa anajiwazia vile Mama Soraya ambaye alikuwa amesimama katikati ya chumba chao kikubwa. Vipi Taaribu ameshaondoka tayari? Aliuliza vile Mahmudi ambaye alikuwa amekaa kwenye meza yake ndogo ya chumbani kwake anahesabia pesa ambazo alikuwa amekuja nazo jinu ile na kuziweka katika mafungu, maana hakuwa ameshaziweka vizuri. Swali hili lilikuwa ni jepesi sana kwa mamake na Soraya, lakini jibu lake lilikuwa ni gumu sana, maana kumweleza ukweli ingekuwa ni ghafla sana, kwa sababu kila mmoja alikuwa anaamini kabisa kwamba Taaribu alikuwa ameshaachana kabisa na bangi. Mama Soraya, vipi, mbona kimya na kuuliza Taaribu ameshaondoka? Aliuliza vile tena mzee Mahmudi akiwa anamgeukia kabisa mke wake Mama Soraya, na hapo Mama Soraya akajichekesha kidogo. Naona amepitiwa na usingizi, maana nimegonga wewe lakini haitiki, lakini taa bado zinawaka tu, alijibu vile Mama Soraya ambaye hakukaa sana mle chumbani. Badala yake aligeuka na kisha kutaka kutoka nje ya chumba kile. Sasa waifanye kitu kimoja, waambie wafanyakazi wajiandae kesho kwa ajili ya kupika chakula kizuri kwa ajili ya ugeni, maana tunapaswa kuandalia chakula kizuri na mapokezi ya kueleweka, kwa sababu licha ya shukrani zetu kwa Higino pia ambazo tumepanga kumpatia kesho, lakini pia tukumbuke inawezekana akaja kuwa mkwe wetu huyo. Alizungumza vile Mahmudi na mke wake akaunga mkono swala hilo na kutoka nje kuelekea jikoni, na huku alikuwa anaendelea kuwaza juu ya mkwe wake Taaribu tu. Alafu hiyo Taaribu ameanza lini tabia ya kurudi usiku? Maana juzi alirudi saa 7 hapa. Mama Soraya alikumbuka maneno ya mume wake, huku Mama Soraya alikuwa anaendelea kujikumbusha mambo mengi aliyokuwa yanamhusu Taaribu, ikiwa ni pamoja na lile la kutoweka siku 3 nyumbani bila kuaga na kuonekana asubuhi ya siku ambayo alikuwa amerudi Mahmudi kutoka Dar es Salaam. Unajua kuna jambo ambalo lilikuwa linamchanganya sana mama huyu, mama yake na Soraya, na sio lile la uvutaji bangi pekee la Taaribu, lakini pia kilichokuwa kimemshtua na kumtisha Mama Soraya lilikuwa ni jambo moja tu. Hivi kama ameweza kuvuta bangi kwa muda huu wote bila sisi kujua, atakuwa anafanya mambo mangapi mabaya ambayo sisi hatujui? Alikuwa anajiuliza vile Mama Soraya ambaye alielekea moja kwa moja jikoni kutoa maagizo kama mume wake alivyokuwa ameagiza. Akiwa njiani ndani ya gari, Soraya alimsimulia kilichotokea nyumbani kwao kati yake na wazazi wake na mashaka ya wazazi wake juu ya Higino na kwa mzee Frank eti na baba yake wa Higino. Kweli huo mtihani Soraya. Unajua kama Higino atajua hilo atajisikia vibaya sana. Usinamwona mtu mwenyewe maskini, hakuwa hata na tamaa ya kuwa na wewe wala hakuwa na tamaa ya kitu chochote kile kutoka kwako, labda useme kwamba nataka pesa, wala sio mtu wa hivyo maskini. Taaribu amejuaje sasa kama ule mzee ni babake na Higino? Alikuwa anauliza pale Leila kwa sauti ya shaka. Higino na Taaribu wanafahamiana vizuri tu, na ndiye aliyemnyang'anya mwanamke wake kipindi wakiwa fumuani, na ndio chanzo cha Higino kutokuwa na mwanamke mwingine yoyote mpaka alipokuja kukutana na mimi, alijibu vile Soraya huku safari ikiwa inaendelea. Hapo na wasiwasi hapo.
Tunakumbuka ule mzee alisema kwamba aliyechoma duka lake ni kijana aliyemfuata nyumbani kwake, na akasema kwamba ana ugomvi na kijana wake. Alikumbusha vile Leila. Ni kweli Leila. Na kijana wake mwenyewe ni Higino. Unajua swala hilo linazidi kufanya Taaribu aonekane mkweli eh? Alijibu vile Suraya kwa sauti iliyoanza kupoza hivi, lakini Suraya akashangaa kumwona Leila alikuwa na tabasamu. Wala usiwe na wasiwasi kabisa Suraya. Mwaliko wa Higino na wazazi wako nyumbani kwenu ndio nafasi pekee ya wewe kuwathibitisha wazazi wako kwamba Higino hajui kama wewe ni mtoto wa Mahmudi. Kwa hivyo hakuwa na mpango wote wa kukuteka kama wao wanavyosema. Alizungumza vile Leila kwa sauti iliyokuwa na uhakika na kile ambacho alikuwa anazungumza. Kivipi sasa Leila, mbona sijakuelewa? Hebu nieleweshe basi. Alizungumza vile Suraya kwa shauku na kutega sikio kumsikiliza vizuri Leila. Kwanza kabisa inabidi umwalike mzee Frank ambaye anajua kuhusu wewe ni nani na ni mtoto wa nani, lakini umweleze kwamba aje na familia yake yote, yani mke wake pamoja na kijana wake. Halafu wewe ujifanye hujui kabisa mbele ya Higino, kusudi akikuona lazima tastuka, kitu ambacho kitawashangaza sana wazazi wako. Alishauri vile Leila, na hapo ndipo Suraya alipoachia tabasamu la ushindi. Hapo umezungumza pointi sana Leila. Wacha nimpigie simu mzee Frank. Alizungumza vile Suraya huku akiwa anachukua simu yake na kupiga kwa mzee Frank, na huku alikuwa anakaribia shule ya msingi Chemchem mita 100 kutoka mwanzo wa msitu wa Matogoro. Simu haikuita sana, ilipokelewa tu mara baada ya kuita kidogo. Akiwa ameshamaliza kuvuta bangi yake, Taaribu alitulia ndani ya chumba chake mpaka aliposikia adhana ya Insha, na kisha alitulia kama dakika 15. Halafu alitoka mle chumbani kuelekea sebuleni ambako huko alipatia malengo yake, maana alikuta wafanyakazi wa jikoni wanamalizia kuandaa chakula mezani, naye akaenda mezani na kukaa mezani. Kisha alianza kujisevia chakula na kujikung'uta bila kukumbuka utaratibu wao kwamba kama Mahmudi mwenyewe yuko pale nyumbani, ingepaswa mtu yoyote kusubiri kwanza yeye ajulishwe na kufika pale kwenye meza ya chakula yeye kwanza, baba mwenye nyumba, ndipo wengine wafuate kula. Na wakati anaendelea kujipakulia chakula kwenye sahani zake, mara akatokea mfanyakazi wa jikoni. Kaka Taaribu, mbona unaanza kula wakati baba bado hajafika? Aliuliza pale ule mfanyakazi kwa sauti ya chini iliyojaa simango, bila kujua kwamba mzee Mahmudi na mke wake walikuwa wanakuja pale sebuleni wakitokea chumbani. Ah, mimi njaa inauma bwana, sina muda wote wa kusubiri, alizungumza pale Taaribu kwa akiwa anaanza kula. Lakini kabla hajamaliza kauli yake akashtuliwa na sauti ya shangazi yake. Adabu gani hiyo Taaribu? Njaa yako inatuhusu kitu gani sisi? Kuna aliyekwambia kwamba mchana ukazurule? Aliuliza vile shangazi yake Taaribu kwa sauti ya ukali. Hapo Taaribu aligeuka na kisha kutazama kule ambako alikuwa ametokea sauti ile. Akamwona shangazi yake akiwa mbele ya mjomba wake aliyekumbatia maburungutu kadhaa ya pesa. Taaribu alikodoa macho kwenye pesa zile na koli ilikuwa limemkauka kama mwenye kiu ya maji hivi. Hakuna shida kabisa mama Suraya, mwache ale tu, maana njaa haiwezi kumsubiri mtu. Huone mpaka nimalize kuweka pesa niandike kumbukumbu, itakuwa muda umeenda sana na watu wana njaa. Alizungumza pale Mahmudi huku akiwa anaelekea upande wa ofisi yake ilipo, na huku alikuwa amebeba tu zile pesa zake. Lakini baba Suraya, huu ni muda wa kula, kwa nini uanze tena kufanya kazi za ofisi? Acha kwanza hizo kazi, utaendelea kufanya baadaye. Alizungumza vile mama Suraya huku akiwa anafuata mume wake kwa upande wa ofisini, huku Taaribu alikuwa anawasindikiza tu kwa macho. Sio kwamba alikuwa anawashangaa wawili hawa ambao alikuwa anawafahamu vizuri kabisa, ni kwamba alikuwa anatazama kwa uchu sana zile pesa ambazo mzee Mahmudi alikuwa amezichukua. Bwana, kesho mtausoma mchezo nyie, alikuwa anawaza pale Taaribu kwa akiwa anageukia sahani yake na kisha kuendelea kula tu. Wakati ule mfanyakazi wa jikoni alikuwa anaondoka zake kuelekea jikoni. Na kesho inabidi niwe mjanja sana, niibe funguo moja na kisha niwapelekea kina Zido kule, halafu natulia hapa hapa nyumbani kimya kabisa, kusudi ukivamia wasinishuku hata kidogo, aliwaza vile Taaribu ambaye hakujua kabisa kwamba kesho kutakuwa na wageni pale nyumbani. Mara baada ya kutulia kwa dakika kama mbili hivi, akiwa anahakikisha kwamba shangazi yake pamoja na mjomba wake wameshaingia kule ofisini, na akainuka na kisha kufuata mlango wa upande wa nyuma, na kwa tahadhari kubwa sana akachuma funguo moja kati ya funguo mbili ambazo zilikuwa zinaning'inia pale kwenye kitasa cha mlango, na kisha akarudi haraka pale mezani na kuendelea kula. Mzee Frank alipokea simu ile akiwa amesimama nje ya jengo jipya la duka lake, jengo ambalo ni kama lilikuwa limeshamalizika kwa 99%. Lilikuwa limebakiza tu kukauka sakafu na lipo za ukutani ili waweke frame na kupanga bidhaa ili duka liweze kufunguliwa tayari. Na ndipo alipopokea simu ile kutoka kwa Suraya.
Akaipokea mara moja tu na kuweka sikioni. Alo mwanangu, habari za jioni, alisalimia vile mzee Frank, na wakati ule mke wake alikuwa anakuja pale ambapo alikuwa amesimama yeye, lakini alikaa kimya tu kumpisha mume wake azungumze na simu ile, japo hakuwa anasikia upande wa pili ulikuwa unazungumza kitu gani. Ndio, nina kijana wangu. Ndio, anaitwa Igno. Hapana, yeye akai hapa nyumbani, yeye aliamua kwenda kukaa huko mashambani Mahilo mara baada ya kumaliza chuo cha ufundi. Hakuna tatizo, nitakuja naye. Hapana, hawezi kukataa kabisa. Na tena leo mmepishana kidogo tu kule mjini. Hakuna shida mwanangu. Sawa sawa, nadhani huo ndio mwanzo wa undugu japo tuko tofauti sana. Asante sana, jioni njema, alizungumza vile mzee Frank na kukata simu ile, kisha akamtazama mke wake aliyekuwa amesimama tu anamtazama, na huku alikuwa anafuatilia maongezi ya simu ile ya mume wake. Naona mwaliko huo ni ule msichana eh? Aliuliza vile kwa shauku sana mama yake na Igno. Unaulizia mwaliko? Na vipi kuhusu nguo nzuri? Inabidi upendeze haswa, maana tunaenda kwa tajiri Mahmudi kula nao chakula cha mchana, alizungumza vile mzee Frank akiwa anaongeza na utani. Wewe subiri uone tu nitakavyovalia mpaka wewe mwenyewe utanisahau, alizungumza vile mama Higino kwa majigambo ya utani hivi. Halafu amesema kwamba twende na Higino, pengine ni nafasi zaidi ya Higino kuwa karibu na Mahmudi. Halafu isitoshe leo alikutana naye na alimwomba amoe binti yake, na ndani binti yake ndo huyo eh? Maana sidhani kama Mahmudi ana binti mwingine, alizungumza vile mzee Frank, na hapo mke wake alishtuka kidogo. Lakini unakumbuka kwamba huyo binti anamshenga huyu na anamchumba kabisa, alisema, na mchumba mwenyewe yuko huko huko Luhila, alizungumza vile mama Higino akiwa anamkumbusha mume wake kwa sauti ya tahadhari. Higino alishakataa ombi la mzee huyo kwa sababu yeye anasema kwamba na mchumba wake mwingine tu, na ninavyojua mimi kama Higino angekubali kumwoa mtoto wa Mahmudi ambaye ndo huyo binti, basi ingeleta majongo makubwa sana. Mikaonekana kwamba ameingilia mahusiano ya watu tu, alizungumza vile mzee Frank huku akiwa anaelekea ndani kuandaa nguo za kesho kwenye mwaliko. Na kwa mzee Frank alikuwa anabofya simu yake kupiga kwa Higino, na kweli simu ikaanza kuita. Mama Soraya licha kushindwa kabisa kumweleza mume wake juu ya kile ambacho alikuwa amekiona ndani kwa Taaribu, lakini kweli alijikuta akiwa anashikwa na hasira juu ya Taaribu, maana alikuwa ameona kitendo cha wazi kabisa kinachoendelea kubainisha uvutaji wake wa bangi. Alishindwa kabisa kuheshimu utaratibu ambao yeye aliuweka kwa heshima ya mume wake kwamba akiwa nyumbani yeye ndio atakayekuwa anaanzisha kula, labda itokee aseme kwamba atachelewa kula ama hatokula kabisa. Hata walipotoka kule ofisini mara baada ya kumaliza kuweka fedha na kurekodi kwenye kitabu, walikuta tayari Taaribu ameshamaliza kula, na wao walipoingia tu naye akanawa na kutoka zake sebuleni, na huku alikuwa na funguo yake ile aliyokuwa amechomwa pale kitasa mfukoni. Au Taaribu, hebu subiri kidogo, unaweza kuniambia kuhusu huyo kijana pamoja na baba yake? Alizungumza pale mzee Mahmudi ambaye alikuwa anakaa kwenye kiti cha meza ya chakula pamoja na mke wake. Nilishamwambia shangazi tayari. Tatizo Soraya amekurupuka sana sana. Yule dogo mimi namfahamu vizuri kabisa. Nilimwacha shuleni kule Luhuiko kule, tena alikuwa anapenda sana kuongozana na Hilda. Alizungumza vile Taaribu kwa kujiachia huku akiwa anarudi kwenye kiti na kukaa. Hilda ndo nani? Aliuliza vile mama Soraya ambaye alikuwa anamtazama Taaribu kwa makini na mashaka, maana alikuwa ameshaanza kumuona kwamba alikuwa anamvuta bangi huyu. Ni yule msichana ambaye alisemaga kwamba na mimba yangu yule, kama mnakumbuka. Alizungumza vile Taaribu ambaye ni kama alikuwa amepewa nafasi nzuri ya kipekee ya kummaliza kabisa Igino, ambaye hakupenda kabisa apate nafasi ya kuwa na binamu yake Soraya kimapenzi. Wewe kwa hivyo wewe ndio ukaja kumzidi kete au? Aliuliza vile mama Soraya kwa namna fulani ya kutopendezwa na Taaribu. Ni mzidi kete wapi shangazi? Alikuwa na mtu wake yule. Yeye alikuwa ni kama mpambe tu, na sasa hivi ni maadui kweli kweli. Alizungumza vile Taaribu kwa kujiachia vibaya mno. Kwa hivyo nasema kwamba huyo kijana ndiye aliyepanga mipango ya kumteka Soraya na kuomba pesa na baadaye kujifanya anamuokoa, si ndio? Aliuliza vile Mahmudi ambaye sasa alikuwa anajipakulia chakula na kuweka kwenye sahani zake. Ndiyo mjomba. Na aliyafanya hayo yote ili kusudi amnase Soraya kiurahisi. Hata yule babake pia ni muhuni kweli kweli yule, na tena ni tapeli, usikute aliwatapeli watu wengi, ndio maana wakamchomea duka lake. Alizungumza vile Taaribu akiwa anaonekana anajua mambo mengi sana kuhusu Higino na baba yake. Kwa hivyo tunaweza kupata ushahidi wa kumkamata huyo Higino, si ndio? Hapo Taaribu alitulia kidogo kwa sababu alijua fika kwamba alichokuwa anakizungumza ilikuwa ni uongo. Sasa masuala ya ushahidi tena hapo ataumbuka, na kwamba asingeweza kabisa kupata ushahidi wowote kwamba Higino ndio aliyefanya mpango wa kumteka Soraya.
Ushahidi kama upi labda mjomba? Aliuliza pale Taaribu, na hapo shangazi yake akadakia. Si ushahidi wa hicho ambacho unazungumza au? Ukweli shangazi alionekana kama kutomwamini tena Taaribu kwa kile ambacho alikuwa anazungumza, japo alikuwa anashindwa kabisa kumweleza waziwazi. Hapo Taaribu aliganda kidogo akiwa anaonekana kukosa cha kuongea. Sikiliza Taaribu, ni kwamba nahitaji uchunguzi taratibu uwapate hao watu aliyowatuma kumteka Soraya ni akina nani, kisha tuwapeleke polisi wakati wa ushahidi, na pia uchunguzi anakokaa huyo kijana ni wapi, ili tukihitaji kumkamata basi tusihangaike. Alizungumza vile mjomba wake na Taaribu, yani mzee Mahmudi, na ikawa kama amempoza kidogo Taaribu hivi. Hilo tu anko, halina shida kabisa, mbona ni simple hilo. Na tena siku sio nyingi nitakuletea jibu hapa. Alizungumza vile Taaribu akiwa hajui pa kuanzia kabisa, lakini alikuwa na uhakika kwamba atatengeneza ushahidi wowote wa uongo na kumkamatisha Higino. Mara baada ya maongezi yao, Taaribu aliondoka na kuelekea ndani kwake. Halafu tumesahau kumaliza Taaribu kuhusu ugeni wa kesho. Alizungumza vile Mahmudi mara baada ya kuwa tayari Taaribu ameshatoka nje. Hawakujua kabisa kwamba Taaribu tayari alikuwa ameshachoma funguo moja kwenye mlango ili kusudi kwenda kuwapatia wale majambazi wenzake waje kuiba pesa. Haina haja ya kumaliza kile ambacho tunakijua kuhusu hao watu, alizungumza vile mama Soraya. Ni kweli mke wangu, unajua licha ya yote inatupasa kukubali kwamba yule kijana ni msaada mkubwa sana kwa Soraya. Sidhani kama alipomwokoa kwa mara ya kwanza alikuwa na nia ya kumragai, alizungumza vile mzee Mahmudi. Leila aliondoka mara moja mara tu baada ya kumshusha bosi wake kwa Higino ambaye alianza kuchangamka mara baada ya kufika pale nyumbani kwa Higino. Oh, karibu sana, yani leo nilikuandalia chakula kizuri sana, alizungumza vile Higino huku akiwa anaandaa kigoda kwa ajili ya Soraya. Mimi sitokula mpaka unitajie mshenga wako ni nani, alizungumza vile Soraya kwa sauti ya utani, lakini ilikuwa na ukweli ndani yake. Oh, nikikutajia hutoamini kabisa Soraya, alizungumza vile Higino kwa kujisifu hivi. Amekuwa ni nani huyo kwani mpaka mimi nisiamini? Alizungumza vile Soraya akiwa anaonyesha tabasamu la furaha, na huku alikuwa anapitiliza ndani kuweka begi lake, na kisha alitoka na kukaa pale kwenye kigoda. Haya, niambie sasa, mshenga atakuwa ni nani na atakuja lini kuleta barua ya posa? Alimuuliza vile Higino Soraya. Ni yule mzee Mwarabu Mahmudi yule. Nimekutana naye leo, nimezungumza naye sana leo. Akasema kwamba atakuwa mshenga wangu. Kuhusu kuja kwenu kuleta barua, amesema kwamba nije nikuulize wewe ni mtoto wa nani, ili yeye ajue hiyo barua tutapeleka kwa nani. Alizungumza pale Higino ambaye alikatizwa na sauti ya mshtuko na mshangao kutoka kwa Soraya. Unasema nani atakuwa mshenga wako Higino? Aliuliza vile Soraya kwa mshangao na pasipo kuamini kile ambacho alikuwa amesikia. Na sio kwamba alishangaa kwamba Higino alikuwa anafahamiana na Mahmudi ambaye ni baba yake. Kweli Soraya alikuwa anafahamu fika kwamba Higino alikuwa anafahamiana na baba yake ndio. Na tena baba yake alikuwa anamwamini sana na kumkubali sana mchumba wake huyu. Lakini kile kitendo alichosema Higino na kumsimulia jinsi ilivyokuwa mpaka wakakutana na maongezi yao yote, hata lile ombi la bwana Mahmudi kwa Higino kumchumbia binti yake na Higino kukataa, licha kwamba aliahidi kumfanyia kila kitu ambacho alikuwa anahitaji na Higino kukataa, ndivyo ambavyo vilimshangaza sana Soraya. Nikamwambia kwamba tayari nina mchumba, alizungumza vile Higino akiwa amekaa nje ya kibanda chake. Soraya akatabasamu kidogo. Kwa nini ulikataa mali zote alizokuahidi ili tumchumbia binti yake? Aliuliza pale Soraya ambaye sasa ni kama alikuwa anamtega Higino hivyo na kutafuta majibu sahihi ya kueleza wazazi wake. Soraya, mimi sijawahi kabisa kumpenda mtu nisiyemjua. Alafu tajiri sio chanzo cha mimi kupenda, alizungumza vile Higino kwa kujiamini kweli kweli. Higino, wewe unamfahamu huyo mtoto wa Mahmudi mwenyewe? Aliuliza pale Soraya swali hili ambapo jibu alikuwa nalo, lakini alikuwa anahitaji uthibitisho wa moja kwa moja tu kwamba ni kweli Higino hakuwa anamjua mtoto huyo wa Mahmudi. Mimi simjui kabisa Soraya, lakini nadhani anafahamiana na wazazi wangu kwa sababu baba ameniambia kwamba anamsaidia kufufua duka lake ambalo limeungua moto. Nahisi wanafahamiana na wazazi wangu, alizungumza pale Higino bila kujua alichokuwa anazungumza, ilikuwa ni marudio tu kwa Soraya. Kwa nini hukuniambia kwamba duka la babako limeungua moto? Aliuliza pale Soraya akiwa anajifanya kuhuzunika hivyo, ungesema ndo kwanza alikuwa anasikia taarifa hizo kwa mara ya kwanza. Samahani sana Soraya, lakini niliona kama ni mapema sana kukueleza kuhusu matatizo ya huko nyumbani. Lakini hakuna tatizo, mambo yanaenda vizuri tu. Na huyo msichana mwenyewe ni mwema sana, anamsaidia sana baba kurudisha duka lake, alizungumza vile Higino kwa sauti ya upole. Ilikuwaje mpaka duka likachoma moto au kuna watu amegombana nao?
Aliuliza pale Soraya ambaye tayari alishadokezwa sababu, ni kama alikuwa anampima tu Higino. Baba anasema kwamba kuna jamaa alikuja pale dukani akaagiza sigara, lakini hakulipa hata hiyo sigara. Badala yake akaniulizia mimi, na baba alipomjibu kwamba siku hizi siko pale nyumbani, akasema kwamba atanitafuta kwa sababu nimeingilia na kuharibu mipango yake. Lazima atafanya kitu kunikomesha mimi kama alivyofanya miaka iliyopita. Usiku wa juzi ndo duka likawa limechoma moto. Baba anahisi ndo huyo kijana aliyechoma, alieleza vile Higino kwa sauti ya upole. Kwani wewe una ugomvi na kina nani? Au uliingilia mipango ya nani na mipango gani ambayo uliingilia? Aliuliza pale Soraya huku akiwa anasogeza kigoda chake karibu na pale ambapo alikuwa amekaa Higino, na kisha akaegemeza mikono yake kwenye mapaja ya Higino ambaye sasa alimtazama usoni. Kwa kweli mimi sikumbuki kabisa kama nimeshawahi kuingilia mpango wowote ule, na pengine ni ule wa kukusaidia wewe usitekwe labda. Na kwa upande mwingine mtu ambaye aliwahi kunipiga miaka mingi iliyopita ni Taribu, yule mtoto wa mzee Mahmudi yule. Nadhani hilo nilishakusimulia mwanzo kilichotokea kati yetu. Alizungumza pale Higino ambaye alikuwa ni kama anasisimuka vile na kitendo cha Soraya kukaa mkao ule kwenye mapaja yake. Kusikia vile Soraya akatulia kidogo kama alikuwa anawaza jambo fulani hivi, na kisha kauliza, kwa nini usimwambie mzee Mahmudi kama Taribu alikufanyia fujo nyumbani kwenu? Aliuliza vile Soraya akiwa anamaanisha siku ile alipokuja na Hilda na kisha kumuona mtoto wake. Soraya, mimi siwezi kufanya hivyo. Kwanza nasikia Taribu sio mtoto wa Mahmudi. Tumezoea tu kumuita hivyo mtoto wa Mahmudi. Sasa nikisema hivyo si nitaonekana kwamba namgombanisha tu na mjomba wake? Alizungumza vile Higino, na hapo Soraya akatabasamu kidogo. Higino, jamani, unawezaje kuthamini maisha ya mtu mwingine kuliko ya kwako wewe? Yaani mtu ambaye pengine ndiye anahatarisha maisha yako, wewe unawaza kuhusu maisha yake? Aliuliza vile Soraya kwa mshangao na kustaajabu kweli kweli. Mimi wasipendi kabisa kutengeneza maadui, hasa ambao chanzo cha ugomvi sikijui kabisa. Alizungumza vile Higino kwa sauti ya upole iliyojaa busara. Mpaka hapo ni kama Soraya alikuwa ameshaanza kuhisi kwamba Taribu alikuwa anahusika moja kwa moja na uchomaji wa duka la babake na Higino. Sasa akaanza kutafuta njia sahihi ya kuthibitisha kwamba Higino sio mtu mbaya kama wazazi wake walivyokuwa wanahisi. Kwa hivyo babako akimwona Taribu anaweza kumkumbuka kweli? Aliuliza vile Soraya akiwa bado tu ameegemeza mikono yake kwenye mapaja ya Higino. Sijajua, labda nikamuulize, ila tu yaachayo. Ngoja kwanza niandae chakula tule, maana ni saa 3 sasa hivi kasoro. Alizungumza vile Higino huku akiwa anajiinua pale ambapo alikuwa amekaa na kufanya Soraya atoke pale mapajani mwake, na wakati ule simu ya Higino ilikuwa inaanza kuita. Atakuwa ni baba huyo, alizungumza pale Higino na kuitoa simu mfukoni. Mbona unajiamini sana, kwani hakuna mwingine anayeweza kukupigia sasa hivi? Hebu nione. Alizungumza pale Soraya huku anakwapua simu kutoka mkononi kwa Higino, lakini Higino hakuonyesha wasiwasi wote ule. Au kweli ni baba yako? Alafu nimekumbuka, nipe kwanza ile simu ya wale ambao waliniteka wale. Alizungumza pale Soraya huku akiwa anampatia Higino simu yake ambayo aliinua yeye mwenyewe. Ilikuwa na mara baada ya kuona aliyekuwa anampigia alikuwa ni baba yake na sio mtu mwingine. Mara baada ya Taribu kuingia ndani ya kijumba chake kizuri kidogo, akawasha udi kama kawaida na kuwasha bangi yake, na kisha alianza kuivuta taratibu. Sasa mambo yanaanza kukaa poa eh? Alikuwa anawaza vile Taribu kwa akiwa anatoa ufunguo na kisha kuitazama. Yaani nikiukamata tu ule mkwanja ule, hata sijui itakuwaje yani. Alizungumza pale Taribu kwa akiwa anarudisha funguo mfukoni, na kisha alitoa simu yake na kufungua upande wa meseji, kisha akaanza kutafuta namba fulani ambayo aliwahi kuitumia SMS. Taribu alifanya vile kwa sekunde kadhaa mpaka alipoipata nambari ile ambayo ilikuwa ni namba ya Zido. Yaani kesho ndo mwisho wa maskini kabisa, alijisemea vile Taribu kwa akiwa anaandika ujumbe kwenda kwa Zido. Funguo nimeshaipata tayari, nawaletea kesho mapema tu. Jitahidini msifanye makosa kama mlioyafanya kule shambani. Aliandika tena SMS ile Taribu na kisha kaituma kwa Zido. Alipomaliza kaona SMS nyingine aliyowahi kuituma kwa Zido. Hapa alisonya kidogo, maana sio kwamba SMS ile ilimuuzi. Hapana, ilikuwa ni SMS ambayo alimtumia Zido siku ile ya Jumapili, ambayo ilikuwa inasema kwamba mjomba anataka kuambia polisi, hebu mtisheni. Ilikuwa ni SMS ambayo ilikuwa imemkumbusha kwamba alishawahi kumtumia Zido. Hii simu si alipoteza Zido jamani, alijisemea vile Taribu kwa akiwa anaanza kuandika tena ujumbe, na wakati ule ule ikaja delivery report kuonyesha kwamba ule ujumbe ulikuwa umefika. Ilikuwa inaonyesha kwamba ile meseji ilikuwa imefika kule kwa Zido, lakini hakujali. Sijui ni kutokana na mibangi aliyokuwa ameivuta ama vipi. Aliandika ujumbe mwingine na kutuma kwa Vitusi.
Nayo ikarudisha taarifa kwamba ilikuwa imepokelewa, na jibu likaja baada ya dakika 2 kwamba poa, hakikisha mambo yamekaa fresh. Lilikuwa ni jibu la Vitusi. Halo baba, alisikika vile Higino mara baada ya kupokea simu ile ya baba yake mzee Frank huku akiwa anaelekea ndani. Soraya aliweza kufuatilia mazungumzo ya Higino na baba yake. Kweli baba? Kwani anajua kwamba na mtoto mkubwa kama mimi? Oh, lakini sijui kama mimi nafahamiana na baba yake, sio? Aya, sawa baba. Sawa, itakuwa ni saa ngapi? Alisikika vile Higino akiwa anauliza huku akiwa anatoka nje ya kibanda na simu nyingine mkononi. Sawa. Lakini nitamwambia mchumba wangu ili afahamu asije kunifikiria vibaya. Alizungumza pale Higino huku akiwa anampatia Soraya ile simu aliyokuwa ameshikilia mkononi mwake. Soraya naye alipokea huku akiwa anamtazama usoni kwa macho ya tabasamu la kumsuta hivi kwamba anamtaja mbele ya baba yake. Ndio, nimemsimulia baba. Si unajua tena yeye lazima ajue kuhusu mshenga wetu Alizungumza pale Higino na kisha alikata simu na kumtazama Soraya ambaye bado alikuwa anamtazama kwa macho ya tabasamu tu. Kwa hivyo ulishamwambia babako kwamba mimi ni mchumba wako? Aliuliza pale Soraya huku akiwa anacheka kwa furaha. Ndio nilimwambia. Kwani wewe bado hujawaambia wazazi wako? Aliuliza pale Higino huku akiwa anasogeza ndoo yake ambayo alikuwa anaifanya kama kiti. Alikuwa anaonyesha kwamba alikuwa anamkwepa Soraya. Bado sijawaambia, lakini mpaka mkija kuleta barua ya posa nitakuwa nimeshawaambia tayari. Alizungumza pale Soraya huku akiwa anavuta ndoo kusudi kuirudisha pale pale ambapo ilikuwa, yani karibu yake pale pale. Leo nimesahau kuchukua chakula. Alizungumza pale Higino huku akiwa anaondoka tena kurudi kule ndani. Alikuwa anamwachia Soraya akiwa anamtazama kwa macho ya kumcheka hivi. Maana Higino alikuwa anaonyesha wazi kabisa kwamba bado alikuwa hajiamini anapokuwa mbele yake. Kweli kabisa huyo hajawahi kuwa na mwanamke huyo, alikuwa anawaza pale Soraya huku akiwa anatabasamu. Na wakati ule akaona ujumbe unaingia kwenye ile simu ambayo alikuwa amepewa na Higino. Akatazama jina mtumaji wa ujumbe ule alikuwa ni nani? Lilikuwa limeandikwa Taribu Mwarabu. Soraya aliguna mwenyewe kwa mshtuko mkubwa sana huku akiwa anafungua ile SMS ambako alikuta SMS nyingi zilikuwa zimeongozana. Yeye alifungua SMS ile ya mwisho. Fungua, nimeshapata tayari. Na waletea kesho mapema tu. Jitahidini msifanye makosa kama kule shambani. Ndivyo ulivyokuwa unasomeka ujumbe ule kutoka kwa Taribu Mwarabu. Mama yangu. Taribu? Alikuwa anajiuliza pale Soraya kwa sauti ya chini iliyojaa mshangao kweli kweli. Wakati Higino anaendelea tu kuandaa chakula, yani anaingia na kutoka ndani. Soraya alikuwa kimya tu anafungua meseji ya pili ambayo ilikuwa imetumwa na Taribu Mwarabu kwa mmiliki wa simu ile ambayo yeye Soraya alimuona nayo mmoja kati ya wale watu ambao walimteka ile siku. Mjomba, nataka kuambia polisi. Hebu mtisheni. Ndivyo ilisomeka SMS ile ya pili. Ukweli Soraya alizidi kushangazwa sana na jambo hilo. Japo Soraya aliona bora aanze kusoma SMS za mwanzo na ile kufungua tu moja akajikuta akiwa anahisi kuzimia, maana kuamini kabisa kile ambacho alikuwa amekisoma na kukiona kwamba ilikuwa ni kwa ajili yake yeye na aliyeandika alikuwa ni binamu yake Taribu kabisa. Japo hakuwa na uhakika kama kweli alikuwa ni Taribu yeye. Msifanye makosa sasa. Mkishapata pesa tu hakikisheni mnamuua kabisa huyo kenge huyo. Ndivyo ilivyosomeka ile SMS ambayo mtumaji alikuwa ni Taribu Mwarabu. Kumbuka kwamba simu hizi za kizamani usingeweza kuona kabisa SMS zilizokuwa zinatumwa na mwenye simu mpaka uingie kwenye sent box ndio uweze kuziona. Higino akiwa anaendelea tu na maandalizi yake ya chakula, mara fuate kachumbali, mara fuate maji ya kunawa, mara fuate vitu vingine kama hivyo. Huku Soraya yeye alikuwa busy tu anaendelea kupekua SMS kwenye ile simu. Tayari nimeshampa juisi huyo mpambe wake huyu. Anaarisha kishenzi. Soraya anakuja peke yake sasa hivi. Kwa hivyo kazi kwenu. Hapo ndipo Soraya alipozidi kupata uhakika kwamba aliyepanga mpango ule wa kutekwa alikuwa ni binamu yake kabisa. Maana ile juisi anayozungumzia kwenye SMS ni ile ambayo Leila alikunywa na akawa anaarisha siku ile, kitu kilichosababisha asimsindikize Soraya kule shambani. Haya sasa, naomba uachane na hiyo simu sasa uanze kula, alizungumza pale Higino akiwa amesimama mbele ya Soraya na kikombe cha maji kwa ajili ya kumsaidia kunawa. Soraya alishtuka kidogo na kisha kutoka kwenye ile sehemu ya SMS na kumtazama Higino. Kwani mimi nakula peke yangu? Siku tunakula wote au? Aliuliza pale Soraya huku akiwa anaonyesha kukataa kunawa. Hiyo hapo ni sahani yako. Mimi naandaa sahani yangu pia, alizungumza pale Higino akiwa ameganda na kikombe cha maji mkononi. Kaongeze umo umo tule wote.
Alizungumza vile Soraya huku akiwa anaanza tena kupekua simu ile. Safari hii ilikuwa ni kwenye kitabu cha majina. Huwa unasikiaga kwamba nyie huwa kila mtu anakula kwenye sahani yake, alizungumza vile Higano huku akiwa anaweka maji pembeni na kuingia ndani. Soraya alitafuta nambari ile iliyokuwa imeandikwa Taribu Mwarabu na alipoipata akaivyo na kuitazama nambari ile. Halafu alifungua simu yake na kuanza kutafuta namba kwenye phone book mpaka alipoipata pia namba iliyokuwa imeandikwa Taribu. Akaitazama kama ile ya Taribu Mwarabu kwenye ile simu nyingine, na hapo akajikuta akiwa na meza mate kwa uoga kweli kweli. Ina maana huyu alikuwa ni Taribu kweli? Na alikuwa na mpango wa kuniua kabisa mimi. Alafu anasema kwamba amechukua funguo ya wapi na wanataka kufanya kitu gani? Alikuwa anajiuliza pale Suraya mara baada ya kuona namba zile zilikuwa zinalingana. Yaani ni kweli nambari ile ilikuwa ni namba ya Taribu. Alikuwa anajiuliza tu vile Suraya ambaye kiukweli hakutaka kabisa kumjulisha Higano juu ya swala hilo. Alafu anajifanya eti oh, Higano ndio aliyepanga mpango wa kuniteka. Sijui lengo lake ni achane naye. Sasa namwambia amenoa na kesho ninawaambia baba na mama kila kitu. Aliwaza vile Suraya kimoyomoyo ambaye kiukweli ni kama alikuwa ameanza kujawa na furaha hivi na matumaini mapya. Higano akiwa mwenye shauku na moyo uliojawa na furaha kwa kuwa na Suraya kwa muda ule kwa mara nyingine tena pale nyumbani. Alitumia dakika 5 kuongeza chakula kwenye sahani na kisha alichukua maji. Haya sasa tayari na watu waanze kula. Uone nilivyopika vizuri sasa. Alizungumza pale Higano kwa sauti yake ya upole iliyokuwa na dalili ya furaha. Sisi wenzako nyumbani anaanzaga kuna wa baba. Alizungumza pale Suraya ambaye bado alikuwa amevalia babu lake kama kawaida, na huku alikuwa anachukua kikombe cha maji mkononi kwa Higano na kuanza kumnawisha, na watu wawili walikuwa wanacheka kwa furaha kweli kweli. Wawili hawa walikuwa na wakati mzuri sana usiku ule, maana walikula kwa furaha sana, na wakati mwingine walikuwa wanajaribu hata kulishana. Walikuwa wanafanyia na michezo midogo midogo mingi ya kimahaba. Eti Higano, hii simu ya wale majambazi sinaweza kuondoka nayo? Aliuliza pale Suraya wakati wanaendelea kula. Aichukue tu, lakini uwe makini nayo maana hatuwajui wenyewe ni akina nani. Alizungumza vile Higano akiwa anaonyesha kwamba hajawahi kabisa hata kuhangaika na simu ile. Mzee Frenki pamoja na mke wake hawakuweza kabisa kupata usingizi mapema usiku wa siku ile. Muda mwingi walikuwa wanatumia kuwaza na kupanga jinsi kesho itakavyokuwa kule ugenini. Muda mwingi walikuwa wanapanga na kuwaza jinsi kesho itakavyokuwa kule ugenini, na tena kwenye nyumba ya familia ya kitajiri kama ile ya mzee Mwarabu. Hivi ameshakutajia jina la huyo mchumba wake kweli? Aliuliza vile mama Higano akiwa kitandani tayari wameshaandaa nguo za kuvaa kesho. Bado hajanitajia, pengine atanitajia hiyo kesho, alijibu vile mzee Frank kwa sauti ya sintofahamu hivi. Sasa ni kwa nini wamesema kwamba tuende sisi pekee yetu na Higano badala ya kwenda na huyo kijana ambaye huyo binti anasema kwamba ni mchumba wake wa huku huku? Aliuliza vile mama yake na Higano akiwa anaonyesha mashaka hivi. Labda pengine ni utaratibu wao. Alafu kumbuka sasa yule binti amekuwa kama rafiki yetu katika familia, alijibu vile mzee Frank. Na wakati ule simu ya mama Higano ilikuwa inaita, na alipoitazama mpigaji ni nani, akaona kwamba alikuwa ni yule nesi wa hospitali ya mkoa aliyemwachia jukumu la mzee Komba. Kuna kitu gani tena, mbona anapiga usiku huyu? Aliuliza vile mama Higano huku akiwa anapokea simu ile. Naona umeshtuka simu ya usiku mama, alisikika vile nesi mara baada ya mama Higano kupokea simu yake. Mwenzangu umenitisha kweli kweli. Lakini vipi, kuna usalama kweli? Aliuliza vile mama Higano kwa sauti ambayo ilionyesha wazi kabisa alikuwa na hofu kubwa sana na simu ile. Salama kabisa mama, wala hakuna tatizo. Sema tu lile ombi limekubaliwa. Kesho asubuhi mgonjwa atarudishwa zahanati ya Luhila kama tulivyoomba. Mgonjwa akawe karibu na ndugu zake huko huko ili aweze kuhudumiwa vizuri, alizungumza vile yule nesi. Au sawa, sasa tutatakiwa kufanya kitu gani hapo? Aliuliza vile mama Higano. Hapo nadhani tusubiri kesho taarifa ipelekwe Luhila zahanati, watume nesi wa kuja kumchukua na atoke huko mjini. Kama hatakuwa na gari la kuja huko basi itabidi tukodi taxi, alieleza vile nesi, na wakakubaliana wasubiri hiyo kesho na kwamba watajulishana kilichokuwa kinaendelea. Lakini walikubaliana kwamba wawajulishe pia wanafamilia wa mzee Komba. Kwa hiyo inaonyesha kwamba mke wake hakwenda tena kwa mgonjwa jioni hii, aliuliza vile mzee Frank akiwa anatilia shaka mahudhurio ya shemeji yake huyo kule hospitali. Sidhani kama alienda, maana hizi taarifa si angekuwa amepewa yeye. Si unaona nimepigiwa simu mimi badala ya yeye, Alizungumza vile mama Higiro, na kisha waliendelea tu kujadili hili na lile mpaka walipopitiwa na usingizi. Mahmudi akiwa na mke wake kitandani, nao pia walikuwa wanaendelea tu kujadili hili na lile juu ya ugeni wa kesho. Hivi mume wangu, na maana gani kualika hapa nyumbani wale watu? Usije kafanya kitu ambacho kitasababisha tuondokewe na heshima yetu ya miaka mingi mbele za watu, alizungumza vile mamake na Suraya ambaye sasa alikuwa ni kama kigeugeu hivi. Hebu nikwambie kitu mke wangu, tunatakiwa kuwapokea vizuri sana hawa watu, kwa sababu mpaka sasa hatujui kabisa kama ni kweli ama sio kweli, na kama ni kweli kuna dalili tutaziona tu. Tukipata ushahidi wa Taribu basi moja kwa moja tutawakamata kiulaini kabisa, alizungumza vile mzee Mahmudi. Lakini kumbuka kwamba kuna kashfa ya kwamba tunazuia Suraya asiolewe kwa sababu wewe unatembea naye. Kwa hivyo tukikosea kidogo tu katika hili, lazima itaonekana kwamba zile tuhuma ni za ukweli kabisa, alitoa vile tahadhari mamake na Suraya. Hilo nalizingatia vizuri sana mke wangu, na ndio maana kesho nitakuwa makini sana kwenye maongezi na nitakuwa namsoma huyu kijana jinsi atakavyokuwa anajibu maswali yangu, na pia tutamsoma huyo babake ambaye Taribu anasema kwamba ni tapeli, alizungumza vile mzee Mahmudi. Ni kweli kabisa, lakini baba Suraya, tunatakiwa tuwe makini sana kwa maneno ya Taribu. Mtu mwenyewe hata kabla mama Suraya hajamaliza kuongea, mara mlango wa chumba chao uligongwa. Ni mara chache sana hutokea jambo kama hilo, yani kugongewa mlango wakati wameingia kulala. Nani wewe? Na una shida gani? Aliuliza vile mama Suraya kwa sauti ya kiamri amri hivi, na kwa alikuwa anazuia hofu ndani yake, maana kumbuka Suraya alikuwa ameondoka jioni ile na walikuwa ni kama wamekosana lugha hivi, japo alikuwa ameondoka akiwa na furaha furaha fulani hivi. Samahani mama, ni mimi Subira. Nilikuwa nauliza kuhusu funguo za mlango wa nyuma. Sijui mlichukua ufunguo mmoja wapo, maana naona upo mmoja tu na sio miwili kama ilivyo kawaida. Alisikika vile Subira, mfanyakazi wa Suraya, yani Yaya. Hapo mama Suraya akamtazama mume wake ambaye pia alikuwa anamtazama. Wote walishusha pumzi ndefu, ikionekana watu wawili walikuwa na hofu iliyokuwa inafanana, na sasa walikuwa wameiondoa hofu ile. Hawakujua kabisa kwamba swala la ufunguo ndio lilikuwa ni swala zito zaidi. Atakuwa ni Suraya tu huyo amechukua kwa dharura tu, kama atarudi baadaye, alijibu vile mama Suraya akiwa anaonyesha kwamba alikuwa anadharau swala hilo la ufunguo. Ah, amenishtua kweli. Yaani mimi nilikuwa najua sijui ni kitu gani kimetokea, alizungumza vile mama Suraya kwa akiwa anapeleka mkono ikulu kwa mume wake na kugusa dudu ambalo hili lilikuwa limetulia kabisa bila kuwa na uhitaji wa mlo wa siku ile. Kilichoendelea, tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 13 ya simulizi yetu nzuri ya Tembele la Uwani msimu wa pili. Mimi naitwa Felix Mwenda.